Yao kubwa huwa wanazima redio zenu, na sheria haimruhusu mtu yoyote au mtoa huduma yoyote kuzima kituo chochote bila kutoa taarifa Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa tukikutana na hizo changamoto, lakini sisi kama mamlaka tumekuwa tukizishughulikia, na uwepo sasa wa nafasi hii ya kuwawezesha nyinyi angalau kwa mmoja mmoja au kikundi au eneo mkaweza kumiliki, mkawa na mnara wenu, nafikiri itawarahisishia kutoa huduma. Lakini kitu kingine niwaambie tu kwa kanda ya Ziwa, penetration kwa Kiswahili tunahitaji ile upenyo, kwa maana ya kwanza upenyo wa kuenea kwa redio kwa kanda ya Ziwa tuko chini ya asilimia 50. Muone jinsi gani tunahitaji fursa hii ya uwepo wa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba angalau tunafika zaidi ya asilimia 60 au 70. Usikivu wa redio kwa kweli unanipa shida sana kwa kanda ya Ziwa kwa sababu tuko chini ya asilimia 50. Lakini kitu kingine, sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano ndio tunaotoa leseni, tunawapa leseni ambazo zina masharti mbalimbali au vigezo mbalimbali. Mojawapo ya vigezo ni pamoja na kutimiza matakwa ya sheria za nchi, kwa maana ya kwamba hawa mfuko wa mawasiliano kwa wote hawawapi leseni nyinyi, sisi Mamlaka ya Mawasiliano ndo tunawapa leseni. Hasa haya yote yaliyokuwa yanazungumzwa na mkuu wa idara ya fedha kuhusiana na utekelezaji wa matakwa ya kisheria, ambao takwa mojawapo ni pamoja na kuchangia mfuko, anayesimamia hili jukumu ni Mamlaka ya Mawasiliano. Sasa niwaombe tu, kama ambavyo huwa tunashirikiana katika kulipa tozo mbalimbali kwa maana ya ada na tozo zingine, basi na hili takwa la kisheria la kuchangia mfuko wa mawasiliano kwa wote, ninaomba pia mlitekeleze kama tunavyoshirikiana kwenye mambo mengine yanayohusiana na masuala ya fedha.